Nini hapa mlangoni? Wewe si ulitakiwa uwe kwa bwana wako sasa hivi? Kinachokuleta hapa na kukurudisha hapa ni kitu gani? Mwanamke gani usiyetulia ndani ya ndoa yako mpaka uje kwenye majumba ya watu sasa hivi? Eh? Huwezi kukaa na kutulia. Umefundwa na nani wewe? Mkole kakupeleka nani wewe? Eti unataka kuja kunitia aibu? Niambiwe kwamba sikukufunza vizuri wakati nilikufunza. Wakati huu ulitakiwa huo unampikia bwana wako ndani na sio kutembea na kuja hapa. Eh? Kilichokuleta nini? Mama, bwana yupi? Yule uliyenilazimisha? Mama, mimi na wewe tunajua kwamba ile ndoa haikuwa ndoa halali. Nilienda tu kwa makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana. Nimekuja kufata pesa zangu. Unajua, Miriam yuko hospitali na ananisubiria mimi niweze kufanya jambo ili aweze kupona. Sikiliza nikuambie, hatuna pesa. Hatuna pesa kabisa. Hapa ninapokuambia, hata sijui kampuni yetu yenyewe inatetereka kwa sababu hatuna pesa. Sasa ngoja nikwambie cha kukusaidia. Nitakukusanyia yale manguo ambayo sivai, mapochi ambayo situmii, maviatu ambayo yameharibika, ukapate kuuza kama mtumba. Yawezekana ukapata hizo pesa. Lakini kuhusiana na mimi kukulipa pesa, siwezi. Unawezaje kuja kudai pesa katika familia iliyokulea tokea ukiwa mtoto mpaka sasa hivi mtu mzima? Mama, lakini hayo hayakuwa makubaliano yetu. Nakumbuka makubaliano yetu ni kwamba nikishaolewa na huyu Ethan ni kwamba utanipatia pesa yangu yote ambayo uko nayo. Mama, tafadhali ninakuomba uweze kunipatia. Sina mahali pengine pa kwenda. Na Miriam, mtu wa kuweza kumpatia moyo amepatikana. Kilichosalia ni pesa tu mama. Naomba unionee huruma kwa hilo. Nimeshakwambia ninachoweza kukusaidia. Hicho unachokitaka kingine mimi sitoweza. Unaweza ukamsaidia vyovyote vile unavyotaka, lakini sisi kwa sasa hatuna pesa. Umenisikia vizuri? Utasubiri hapa nje nikaweze kufunga hizo nguo uweze kuzichukua. Sijui utabebaje, utajua mwenyewe. Haina haja mama, kwa sababu hizo nguo hazitonifikishia hata nusu ya pesa, hata robo ya pesa tu siwezi kupata. Mama, kama umeamua iwe hivyo ni sawa. Usiniite mama, kwa sababu ningekuwa mama yako ungenisikiliza kile ninachokisema.
Bosi, sijui ni kwa sababu gani tunamfata huyu mwanamke. Hatuna haja ya kuweza kumfuatilia huyu mwanamke. Kama ni taarifa zake tayari nimeshakupatia zote. Sijui kwa nini bado unaendelea kumfata. Unaniacha njia panda bosi. Alex, mwanamke unayemuongelea ni mwanamke wangu mimi. Umenisikia vizuri? Na nikwambie tu, ni mke wangu. Kwa hiyo nina kila haki ya kuweza kumfuatilia. Wewe utatekeleza vile ambavyo nilivyokuambia. Hayo mambo mengine yasiyokuhusu, achana nayo. Niachie mimi. Nitajua namna gani ya kuweza kuyamaliza na nitajua namna gani ya kuweza kuyafanya. Na hapa tunachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kuweza kujua hatua zake zote, na usimpoteze hata dakika moja, hata kama sitokuwa na wewe. Sawa bosi, nimekuelewa. Lakini bosi, huoni kwamba tunatumia tu mafuta haya? Huyu mwanamke hana mambo mengi kama unavyoona, kama sasa hivi unavyomwona hapa kwa familia yake. Mimi kitu kingine kinachonishangaza bosi, kwa nini wanaongea pale nje na yule mama? Kwa nini hawaingii ndani? Kuna shida gani? Bosi, akija kujua, je, tunamfuatilia, hauoni kama inaweza ikawa shida kwa upande wako eh? Eti bosi wangu, najiuliza tu maswali. Alex atajuaje? Ina maana wewe utaenda kumfuata na kumwambia kwamba Ethan anakufuatilia? No. Na siku utakayofanya hivyo ni kwamba hautokuwa na kazi katika kampuni yangu, kwa sababu hayo mafuta ambayo unatembelea nayaweka mimi, na haijalishi ni wapi unapoenda, popote pale nitakapokuagiza utakwenda, kwa sababu hii ni gari yangu, mafuta ni ya kwangu, na wewe nakulipa mshahara. Sasa tatizo lako ni nini? Kukamilisha kazi ninayokutuma inakuwa shida, nimpatie mtu mwingine, ama unataka kujua zaidi ya ambacho ninachotaka wewe ujue? Bosi, ninachokijua kinatosha, sina haja ya kujua kingine, kwa sababu nikijua mengi zaidi kichwa kinaweza kikanigonga na kuniuma vibaya mno. Bosi, basi sitokuuliza tena maswali, tafadhali naomba unisamehe.
Bosi wangu, niko tayari kukutumikia muda na wakati wowote, hata kama ni usiku wa manane, nitaamka katika kukutumikia, kwa sababu wewe ndo ambaye unanifanya mimi hapa mjini niweze kuonekana Alex wa kweli. Kwa hivyo usijali kwa hilo.
Hizi familia za watu zimejaa vitu vingi. Hebu mwangalie kwa mfano huyu mwanamama, namna ambavyo anavyomropokea yale maneno yule binti. Si binti yake. Sasa mimi ananiambia binti yake asiweze kuingia ndani, na afadhali amekuja akamkuta mwenyewe. Huyu mwanamama jamani, ana roho mbaya. Mwanamama huyu anaweza hata kaua mtu. Yaani anataka kuchukua mshahara wangu. Mwanamama huyu nyinyi. Yaani ukikutana na mwanamama kama huyu, kweli wa kuitwa mangre. Wacha nipike haraka haraka, manake akitoka huko anakuja kunigeukia na mimi. Yaani hata nikikaa hapa mpaka nywele zinazidi kusogea kwa mawazo. Mdogo wangu, yaani hivi tunavyozungumza mabosi wana siri. Yaani pale ofisini bosi wetu, yaani sielewi, ameoa kwanza mwanamke, huyo mwanamke hawajuani. Yaani nilivyosikia sikia za juu juu. Sijataka kumwambia bosi au kumuuliza bosi ni wapi nilizipata hizi taarifa, kwa sababu bomu likilipuka sitaki kuwa wa kwanza. Bosi wetu namjua, hapendi mtu amwingilie katika mambo yake. Tumeenda hapo anapokaa, yaani hapana hadhi ya kibosi kabisa. Nashindwa kuelewa, mtu mwenye pesa zile kweli anaweza kakaa sehemu kama ile? Yaani ni ya hovyo. Hapa kwetu ni pazuri. Da Naomi, ukute anaogopa madeni huyo bosi. Ukute bosi kazi yake kukopa kukopa, au bosi anadaiwa huku na kule, au bosi kuna watu wanajificha, anajidai eti kwamba kaoa mwanamke. Bosi gani anataka kuishi maisha ya shida jamani? Wewe uliwahi kuona wapi dada yangu? Da Naomi, kuwa makini usije ukakuta kumbe kampuni unayoifanyia kazi kumbe madawa ya kulevya. Mje mkamatwe msombo wote. Unajua hali yetu, maseke maseke. Mimi mwenyewe mdogo wako nishatafuta kazi mpaka nishachoka. Kazi haipo. Da Naomi, unajua namna gani ninavyokutegemea. Kusema madawa kulevya mwenzangu itakuwa ni uongo. Yawezekana kunaweza kukawa ni kitu kingine, lakini madawa kulevya hapo ni uongo. Ngoja nikwambie, mimi nifanya kazi katika hii kampuni miaka 3 sasa hivi dada yako. Mtu ambaye anadili na ishu hizo ningeshamjua. Yule bosi sio mambo hayo. Kuna kitu tu, kuna mchezo ambao atakao kuwa anacheza. Lakini sasa sijajua ni mchezo gani huu ambao atakuwa anacheza. Kwa sababu jamani, bosi yule tumempelekea chakula, bosi chakula chake yani anachagua chakula, yani ana restaurant moja tu ambayo ananuaga chakula. Leo tumeenda ametuambia amekula. Yaani unajua mimi nashangaa. Basi Da Naomi, kama unalipwa mshahara, ya nini kuanza kumfuatilia huyu bosi? Muache yeye afanye mambo yake, wewe fanya ya kwako. Achana na hayo mambo mengine, ili mradi akuingize katika shida. Unahangaika naye wa nini sasa? Da Naomi, Da Naomi, na wewe unavyomfuatilia huyo bosi wako kama mumeo. Kumbe bosi wako tu. Unatakiwa ujue mipaka kati ya bosi na mfanyakazi. Akikwambia hataki, maana yake labda kuna vitu vyake ambavyo anavyofanya. Dada yangu, acha kujibebesha majukumu ya wanawake ambao hauna. Wewe mfanyakazi tu pale. Ethan, kumbe na wewe ndo unarudi? Nilidhani nimechelewa peke yangu.
Ndiyo, ndo narudi. Kiukweli leo bosi alikuwa na mizunguko mingi, kwa hiyo ndo maana nimechelewa kurudi. Nilidhani labda utakuwa umesharudi kwa mama yako. Kuna shida yoyote kwa mama yako? Wako salama?
Wako salama kabisa na wanaendelea vizuri. Sijui huko utokako. Vipi, una njaa sana?
Sawa basi, nitokako ni salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi imeenda vizuri na nipo hapa sasa. Sina njaa sana. Labda kuna kitu chochote ambacho ulitaka kuandaa, kwa sababu kwenye friji kuna kila kitu. Labda kama kuna kitu unataka kula alafu labda hakipo, naweza nikatoka nikakufuatia.
Hapana Ethan, huna haja ya kujisumbua. Najua tuna pesa na mimi sina kazi. Mshahara uliokuwa nao ni mdogo, kwa hiyo hakuna haja. Tutapika kile ambacho kilichopo. Lakini pia nilitaka pia tena nikuage. Asubuhi nitaondoka na kwenda kupeleka CV zangu. Kuna kazi ambazo zimetangazwa za masuala ya mitindo, na mimi pia napenda sana mitindo. Kwa hiyo nitakwenda kuomba kazi. Kuna kampuni kama 3. Iwapo nikipata basi nitashukuru, kwa sababu nahitaji hiyo kazi sana.
Oh, hakuna shida, itakuwa ni vizuri na Utakuwa umejipatia kipato tena kizuri iwapo ukipata. Ni makampuni gani hayo? Unaweza ukaniambia makampuni ambayo yametangaza hizo kazi?
Nitakupatia gazeti la jana. Kazi hizo niliziona katika gazeti la jana, kwa hiyo usijali.
Sawa basi, kama ni gazeti la jana, hata mimi ninalo. Kwa hiyo usijali. Haya, ngoja mimi nikaoge kidogo, nijipumzishe. Chakula kikiwa tayari, basi utaniamsha.
Sawa, hakuna shida. Mungu wangu, nimechoka na pesa sijapata. Mangra amenichezea mchezo, yaani amenifanya mimi kama mjinga, na nimekubali kulala katika ujinga wake. Nimeolewa bila ridhaa yangu ili niweze kuokoa maisha ya Miriam, lakini hata maisha ya Miriam yenyewe nashindwa kuokoa. Nitamwambiaje yule daktari kwamba nimeshindwa kupata pesa? Inabidi nitafute namna. Ni lazima hizi kazi zilizotangazwa niweze kupata. Nitafanya kila namna. Kesho ni siku mpya.